Miili ya abiria wawili kati ya 19 waliofariki kwenye ajali ya ndege Precision Air iliyotokea Novemba 6 mkoani Kagera imewasili mkoani Arusha kwa ajili ya maziko nyumbani kwa marehemu wilayani Arumeru. Marehemu hao Aneth Kaaya na Zaitun Mohamed wamepokelewa na serikali ya mkoa wa Arusha kwa kushirikiana na familia zao katika hospitali ya rufaa ya Mount Meru na Seliani na wanatarajiwa kuzikwa kesho Novemba 9 mwaka huu 2022.
Mi naitwa Frank Lamek Kaaya. Aneth ni dada yangu. Kama mlivyosikia kwenye habari, ni kweli kilichotokea, na tumekuja hapa mochwari ya Mount Meru kuhakikisha kama kwamba ni kweli ni yeye. Kwa hiyo kwa kifupi, kwa niaba ya familia tunashukuru wote waliofanikisha zoezi hili la kuweza kumfikisha Aneth Arusha nyumbani kwao, na hatuna la kusema zaidi ya kushukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kitu alichokuwa amekifuata Bukoba hakukufikia lengo lake, lakini kama wenzangu wote walivyosema ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu.
Kwa jina naitwa Melkizedek. Kwa jina naitwa Melkizedek Sanare. Kulingana na huu msiba ni wa shemeji yangu, ni ndugu ya mke wangu. Ni kweli kama mlivyosikia kwenye vyombo vya habari kwamba walipata ajali kwenye ajali ya Precision Air iliyotokea huko Bukoba. Na ni kweli kwamba alikuwa anaenda kujitambulisha kwa wakwe zake, lakini kwa kudra za Mwenyezi Mungu au kwa bahati mbaya hakuweza kufika huko kutokana na ajali. Na hapa ndio tumepokea mwili kwa tayari kwa ajili ya matayarisho ya kumuhifadhi kwa siku ya kesho, na msiba utafanyika pale Meru. Ni kweli tumemtambua ni yeye mwenyewe na hatuna la kusema zaidi ya kumshukuru Mungu kwa kila jambo.